Saa ngapi sasa hivi?
Muda huu mimi nishasema hivi, sina njia nyingine na jambo jingine.
Dada. Njoo, toka hapa. Tukatuletea matatizo hapa, ukae na adui yako huku. Sawa.
Mwenyekiti,
Naam.
naona mambo yanazidi kuwa mengi, mnapiga stories zisizokuwa na maana. Mlengo ameshafika, mtuambie mmetuitia nini katika kikao chenu. Au unasemaje dada?
Ndo maana yake unashangaa. Eh?
Kwa nini?
Unatuleta kwa mwenyekiti, sijui vikao, sijui umepata mke mzuri, wenzako wanamtamani. Eh? Kulikoni?
Yaani wewe kaa kimya kabisa.
Wewe ni mshamba.
Siri ya mtungi kata ndio inafahamu. Ndio niwaambie. Huyu mimi nimemuokota kule huyu. Wakunifanyia ubaya kweli leo huyu. Huyu wakutaka kunimong'onyoa mimi huyu. Huyu wakuweka kilainishi kwenye kidole chake nyakati za usiku. Ananishika kwenye kiuno, anashuka shuka, anakwenda mpaka huko chini huko marewatoni. Huyu. Wonders.
Nini? Hasa mambo gani shemeji unamfanyia blaza?
Wewe kaa kimya. Mtoto mdogo sana wewe kwenye kikao hiki.
Mambo gani ya blaza? Naona kubali mambo ni ya kipumbavu haya. Huu ni upumbavu.
Tulia.
Nimekwambia mtoto mdogo kaa kimya kwenye kikao cha wakubwa hiki.
We
Tulia, tuwe na nidhamu.
Mambo ya kijinga mjomba.
Mimi ni mwenyekiti. Sasa sijui umenielewa.
Wewe una
Kaa kimya. Wewe nicheke kidogo.
ushamba tu.
Wewe una miaka mingapi hapa mjini?
Wewe unauliza hilo swali unataka nini?
Very nice. Mimi mwenzi unavyoniona, mimi hapa nina uzoefu, nina miaka 8. Sijui unanielewa?
Sikuelewi.
Nina miaka 8. Magharibi kuko wazi. Jambo jepesi kabisa.
Oh. Nishajua. Nishajua. Unaleta fiksi eh? MZEE wa fiksi.
Fiksi. Fiksi.
MZEE wa fiksi. Yaani unachokitaka wewe ni mseleleko, free bot.
Baba, tuheshimiane.
Si ndio?
Mimi mwenyekiti tuheshimiane.
Mwenyekiti, naomba nisikilize. Tuna kazi nyingi za kufanya. Tuna mambo mengi ya kufanya. Vikao vya kipuuzi puuzi kama hivi msitushirikishe. Sisi ni watu wazima.
Sawa sawa. Upuzi mtupu.
Narudia tena, shemeji, nakuheshimu. Na leo iwe mwisho kutuita katika vikao vyako visivyokuwa na adabu. Mimi ni chizi, nitafanya uchizi wangu hapa katika nyumba yako na hutakaa unisahau. Dada, mwambie.
Mimi mwenyewe mshangaa we vipi?
Hanifahamu huyo.
Hatujui huyu nadhani, hatujui sisi.
Dada, kaa na mume mwambie.
Eh?
Mimi ni chizi, nitakuja kufanya kitu hatakuja kunisahau katika maisha yake. Mwenyekiti, nakuheshimu sana.
Yaani unakuwa na staili za kifisi kumfuata binadamu mikono yake ikining'inia ukihisi itadondoka. Sasa hapa siachi mtu. Na kama una hizo tamaa siachi mtu. Ndio nakueleza sasa. Naondoka na mkongo na kikao nimevunja.
Mimi naomba tuheshimiane, mimi mwenyekiti tuheshimiane.
Nimevunja kikao nasema. Kikao nimekivunja, twende ndani mke wangu. Na sikuachii mafuta. Twende ndani.
Chakuwa hayo.
Hizo tamaa tamaa zako hizo zitakuja kutokea puani. Baadaye.